Mtazamaji wa Swift Media, kuna picha ayo Ringtone Apoko ameishare katika official Instagram yake na Reverend Lucy Natasha ambaye unafahamu. Siku hizi tumekuwa tukiona picha kama hizi zikipostiwa sana na watu maarufu. Tulimuona Ezra akipost, Ezra FBI, tulimuona nani mwingine, Hope Kid pia alipost, na sasa tena Ringtone Apoko ameweza kupost picha akiwa pamoja na Reverend Lucy Natasha, picha ambayo imewakuta wengi sana wakizungumza. Kwa upande wangu mimi, picha hizi nadhani, unajua vijana wadogo lazima basi waonyeshwe njia na mtu ambaye anaongea na Mungu direct, na basi hizi picha ndio maana unawaona wanamtembelea kwenye ofisi yake na basi wanapiga picha. Ringtone ameshare hiyo picha katika official Instagram yake na kuambatanisha na caption hii ambayo inasema hivi: "When I'm holded that hand of Lucy Natasha, God told me don't worry my son." Yaani anachokimaanisha ni kwamba wakati ambapo nashikilia mkono wa Lucy Natasha, Mungu ananiambia usijali mtoto wangu. Kizungu chake obvious mnakifahamu, hakikuangi straight. Sasa baada ya Ringtone kushare hiyo video, mtazamaji, watu wengi wamekuja na kuzungumza sana kuhusiana na hiyo picha, nikianza na huyu Mulatamuza ambaye anasema hiyo ni kiatu inaweza kanyagia story. Mwingine anasema brother, hapo unaonaje mtu mko tu sawa. Nadhani huyu anazungumza kuhusu mapenzi. Mwingine anaitwa Bad Girl Kashina anasema unapata msisimko hapo sehemu nyeti, wacha kuingiza Mungu kwa anasa. Okay. Kwa hiyo anasema kwamba hisia zake za mapenzi zimeanza kupanda, awache kumuingiza Mungu pahali ambapo hafai kukua. Anyway, maoni yako ni yapi kutokana na kile ambacho Wakenya wengi wamekizungumza, lakini pia kutokana na hiyo picha ambayo Ringtone Apoko ameishare katika mtandao wake wa Instagram? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.